Kuhusiana na kile Imran alikuwa ametaja hapo awali. Pia kuna swala la structures ambayo ulikuwa umetaja hapo awali kwamba ni changamoto kubwa sana kwa vijana kuja pamoja. Swala la mistrust miongoni mwa vijana mtaweza kusuluhisha vipi?
Kitu ya kwanza, kumbuka 2024 tuliaminiana, tukajitokeza, tukaandamana, ndio hiyo finance bill itolewe. Ilitoka? Ilitolewa. Na ukiangalia saa hii we are doing things differently. Saa hii tuna work with trust kama youth wenyewe kwa wenyewe. Saa hii hata ground youth anasema, youth ukisimama tutakusupport. Unaona? Si kama kitambo youth hawakuwa wanajua kunaenda aje. Saa hii vitu vimebadilika kabisa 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 huko hata ground. Na ndo maana tunasema saa hii kama president, hustler in chief, kama haogopi, Haogopi 2027, ni atusaidie hizo ID zitoke.
Kuna
Juu sisi ndio tunatengeneza kingmakers sasa. Saa hii ndio wakati wetu. Yeah.
Asante sana kwa hoja hiyo. Hapa kwenye mtandao wa WhatsApp, Njoroge kutoka maeneo ya kaunti ya Murang'a Mathioya anasema naunga mkono kuhusiana na swala la ID. ID hazitoki juu ni political strategy. Saizi nimeapply ID na nilienda kucollect and it's been 3 months, hata shule siwezi apply. Nafahamika kama Njoroge kutoka maeneo ya Murang'a. Mwai, kauli yako ni ipi kuhusiana na mvutano huu uliopo kwa sasa?
Yep. Mimi ningesema ya kwamba kuna siku niliona rais alikuwa France, akasema ya kwamba, akaambia Wakenya wanaokaa France pale, akaambia ya kwamba wasiamini sana ambayo yanatendeka pale social media. Lakini ningetaka kusema ya kwamba hiyo sio kweli.
Do you trust social media?
I trust social media because number one, sisi kama wanarika na Gen Z tunaongea kupitia social media. Ili tufanye ile maandamano tulifanya mwaka wa 24, tuliongea kupitia mitandao ya social media. Kuelimishana kuhusu Finance Bill 2024 tulikuwa tunafanya kupitia social media. Hakuna mahali ya kwamba tuliambiwa kwamba tumeongea uongo ama tumesema mambo ambayo yasio. Kwa hivyo ningesema pia kama vijana, wacha tujitokeze. Wacha tuende tuchukue kura kwa sababu tuko na usemi mkuu katika uchaguzi unaokuja. Ningetaka kusema ya kwamba unajua nilisema ya kwamba watu wengi walikuwa wanasema, hata viongozi tulisikia wakisema ya kwamba Gen Z hawataki kuchukua kura, wanarika hawataki kuchukua kura. Hawa vijana ni kama vile tulikuwa tunasema Raila tulikuwa tunasema ni enigma, hujui mahali anaanza ama mahali ataelekea. Ni kama Gen Z wako hivyo. Kwa hivyo huwezi sema ya kwamba Gen Z hawatafanya kitu fulani kwa sababu ya jambo fulani ama unavyowaona. Kwa hivyo hii issue ya kuchukua kura na pia hii issue ya ID, hatupasi kuleta siasa kamwe katika kuchukua ID. Na kwa sababu hii ni identification card, hiyo ni kadi ya kila mwananchi popote atokapo. Either wewe umetoka wapi, we, as long as wewe ni Mkenya unapaswa kuwa na ile kadi. Na sitaki hii serikali ilete siasa katika kuchukua kura ama kuchukua ile national ID kwa mwanarika ama Gen Z. Wanapaswa, kila mtu ako na haki ya kuchukua kura kwa sababu yeye ni Mkenya. Naam.
Imran, ifikapo mwaka 2020 na